Sio peke yako tu ulionimisi. Hata mimi nimekumisi sana. Na kuhusu nilikokuwa mwenyewe sijui nilikuwa ni wapi. Yeye anakuelezea kila kitu. Kwani nini kimekupata? Mbona kama inaonekana upo sawa?
Ni kweli mimi siko sawa kabisa, ni michezo tu ya kidunia, ila nilikuwa naomba tu uweze kunisaidia nifike nyumbani.
Unaniamini?
Ndiyo, nakuamini asilimia zote kipenzi changu.
Hem, fumba macho.
Hapana rafiki yangu, mimi namwogopa mamako, utanisamee. Niache tu niende nyumbani.
Unataka kwenda wapi wewe? Wewe ndio uliyomficha mwanangu, sio?
Hapana mamangu, nisamee, nilikuwa sijui kitu chochote.
Ni nani mama yako? Nimekuzaa mimi. Kwa hili utalipia. Sasa wewe, hii ndo adhabu yako. Utakuwa ni mtu wa kuzurura tu mtaani na kwenu hutapajua.
Nguo. Kitabu kama akijua hili, sijui itakuwaje. Ila sawa.
Salma, kazi niliyokupa uliifanya?
Ndiyo, nilifanikiwa kumuona demu wake Oka akizurazura tu mtaani. Nikaanza kumnyatia nyuma nyuma ili afike sehemu nzuri ndio niifanye hiyo kazi, lakini kwa bahati mbaya kufika mbele akanipotea, sikuweza kutambua palipoingilia.
Na vipi kuhusu mtu wao aliyekuonesha? Hajafanikiwa kujua chochote kwa una nia gani na huyo demu wake?
Ndiyo, hajui chochote, maana aliponionyesha tu yeye akaondoka zake. Na vipi nyie, mmefanikiwa kulinda kitabu kwa porini?
Kitabu kina nguvu sana kile. Na sidhani kama tungetumia udhaifu wa demu wake Oka, sidhani kama tungefanikiwa. Ila kwa sasa nimeshapata wazo. Oka kwa sasa ameshaingia mjini. Sasa kabla hajaanza kutoa elimu kuhusu kitabu, inabidi tudhibiti hili jambo haraka sana. Hili ni wazo langu. Unaonaje tukawapatia nguvu hao vijana wakawa kama sisi?
Ni wazo zuri, pia itatupa urahisi kukiangamiza hicho kitabu. Sawa, tufanye hivyo.
Ah, Loni, mtoto wa mchungaji, fanya mapenzi na jini. Niambie mwanangu.
Junior,
Acha zako bwana. Alafu leo sipo kwenye utani. Kuna issue tunataka tuongee.
Leo Loni umebadilika, umeachana na mademu. Haki ya Mungu, leo Mungu katembelea makanisa.
Sasa ndo usinicheke mwanangu. Yaani mi kuanzia hivi ninavyokuambia leo hii, yaani mi mademu nimeachana nao yani. Yaani wewe ikitokea jala yoyote tu mwanangu, wewe ni cheki yani. Yaani sasa hivi yani sitaki masiala yani. Yaani wa mademu nimeweka pembeni yani. Sasa hivi ni kazi kazi.
Sio kama nakucheka. Sema nini Loni? We bado ni familia. Nikitokea mchongo wote ule nakucheki.
Sasa hapo Junior umetisha. Hiyo ndio michongo sasa sisi hapa kukaa tunaongea, umeona? Yaani ni kazi, mwendo wa kazi hapa. Sasa Junior, mimi ngoja nikukataa, sawa? Hapo wewe tutamiti yani. Ikitokea tu jobu, wewe unaniche.
Sawa Loni mpenda mapenzi.
Oya, si mwanetu ya Diana yule.
Au sasa hivi ameweka msukule.
Live. Toka amepotea kwenye ile tukio.
Kumbe ndio kilichomkuta hivi. Mwanangu, hapa tupoe. Huyu ni mwanetu. Inabidi tumbebe tumpeleke kwa bosi. Au mnasemaje?
Live. Hapo umenena mwanetu, twende.
Poa. Au sio mwanangu?
Ehe, Gracious mdogo wangu. Mbona unafuatana hadi kazini? Tatizo nini?
Afadhali kaka nimekukuta. Hivi nimetoka nyumbani, nilikuwa na shida na wewe.
Ni shida gani? Unaweza ukanielezea?
Kaka, leo wakati naenda kazini nilivamiwa na watu na wamenifanyia kitendo kibaya sana.
Hello. Ni sawa, zile document angalia ofisini hapo, angalia ofisini kwangu. Ya. Alafu zijaze, maliza kuzijaza. Alafu mimi nitakuja kuzifanyia kazi kesho. Haina shida, mimi kesho nitawahi mapema sana. Nitawahi mapema sana kwa sababu hiyo kazi ni muhimu sana, inatakiwa ifanyike. Na sawa. Haina shida. Haina shida kiongozi. Tuko pamoja. Hapo. Sheila. Sheila. Njoo mara moja, njoo na kiti.
Hebu nenda direct. Wamekufanyia kitu gani? Wamekufanya nini?
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Umetoka?
Nimetoka hapo na
Nimetoka wapi? Unajua tu.
Gani hao? Twende unipeleke.